Doris, fanya haraka ujiandae ili nikuwaishe uende shuleni na mimi niwahi ofisini. Angalia usije ukanichelewesha.
Hapa nipo tayari, twende tu.
Doris mwanangu, jitahidi usome kwa bidii. Ukienda shuleni uwe wa kwanza. Jitahidi, hiyo ndio njia pekee ya kukufanya uwe na maisha mazuri baadaye.
Ni sawa dadi, nitajitahidi kusoma kwa bidii. Alafu dadi, I want to be a doctor. I want to heal the world.
It's okay my daughter, go for it and you'll be as much as you want.
Okay, pupils, let me summarize this lesson. So, in our environment, we have a lot of things. We have living things and non-living things. Living things are those things which can live and move, are those things which can talk, can eat, those things that can do all daily works. Those are living things, and they have their own characteristics. And non-living things are things which cannot move, cannot talk, cannot do any work. Those are non-living things. So, who can tell me examples of living things?
Examples of living things are human beings, animals and plants.
Wow, Doris, you have done well. So all of you, you have to study hard just like Doris.
Hi Doris. Doris, naomba niwe rafiki yako. Wewe ni mrembo sana. You are a cute angel.
Sawa Vanessa, nimekubali. Kuanzia leo wewe ni rafiki yangu.
Mheshimiwa Dr. Rwakatare, habari?
Ah, salama salama rafiki yangu, niambie.
Sherehe ya mtoto wako ilifana sana. Una mtoto mrembo kweli kweli.
Kwa kweli namshukuru Mungu sana, nampenda sana princess wangu Doris. Halafu naomba nikukumbushe usije ukasahau, saa 4 ikifika saa 4 asubuhi wafanyakazi wote tunatakiwa tuwepo kwenye kikao. Kutakuwa na kikao ambacho hapaswi mfanyakazi yoyote kukosa, hivyo wakumbushe na wengine. Kama tulivyokwisha kueleza, ajenda kuu ya kikao hiki ni kwamba kama tunavyofahamu jamani, sasa hivi baada tu ya uchaguzi mkuu wa rais mpya katika nchi yetu, miezi 3 baada ya kuchaguliwa kwake, amekuwa ni mzalendo sana. Amefukuza wafanyakazi wengi katika mashirika mengi, wale wote ambao walikuwa ni wabadhilifu wa mali, na hivyo sasa imekuja zamu ya wizara yetu ya nishati na madini. Rais ametangaza kwamba wafanyakazi wote wa wizara hii waorodheshe mali zao na jinsi walivyozipata. Hivyo kila mtu ajiandae katika utekelezaji wa jambo hili. Waziri wa Nishati na Madini, Dr. Rwakatare, nimekuita hapa kukueleza jambo moja muhimu. Ni kwamba wizara baada ya uchunguzi mdogo imeona kwamba nawe umehusika moja kwa moja katika kuitia wizara hii ya nishati na madini hasara kubwa. Hivyo kuanzia leo unasimamishwa kazi ili kupisha uchunguzi uweze kuendelea, na la kama utaonekana hauna hatia, basi utarudi kazini kuendelea kama kawaida, lakini kama itaonekana una hatia, basi sheria itafuata mkondo wake. Asante.
Ani, mbona leo unaonekana kama vile hauna furaha? Hujachangamka kabisa jamani. Ni nini tatizo niambie?
Mke wangu, nimechanganyikiwa kabisa. Kwa kweli sina sababu ya kukuficha. Hivi unavyoniona, nimeshasimamishwa kazi. Hivi unavyoniona, yani sielewi. Tayari wizara yetu imeonekana kuna wabadhilifu wa fedha, na mimi nimeonekana nimetia hasara wizara ya nishati na madini. Kwa hivyo wameniambia nitasimama mpaka pale Uchunguzi utakapokamilika. Nimechanganyikiwa kwa kweli. Ninahitaji nitafute njia ya kufanya ili niweze kurudi kazini haraka iwezekanavyo.
Ha, Mungu wangu we, jamani mme wangu. Ah, sasa utafanya njia gani tena jamani ili urudi kazini? Mbona yameanza tena majanga haya?
Kwa kweli kila njia ninayoifikiria naona haiwezekani, kwa sababu wanasema vithibitisho vimeanza kuonekana. Kwa hivyo mimi nawaza kufanya jambo moja tu, labda niende kwa mganga, niende kwa mganga anisaidie, labda jambo hili linaweza likatatulika tu.
Ha, mme wangu, waganga wa kienyeji tena? Ah, hawa waganga si ndio ambao siku zote ulikuwa unawapinga sana? Jamani, kweli hujafa hujaumbika. Sasa mganga atasaidiaje na mambo ya huko jamani? Basi sawa, jaribu.
Masharti ya kuja huku ni magumu, yaani huku haitakiwi mtu kuja na gari, inabidi uje kwa miguu. Nimechoka, lakini sina jinsi, acha tu nifike, kwa sababu kazi yangu ya uwaziri ni muhimu kwangu na kwa familia yangu. Acha tu niende, nakaribia kufika nafikiri. Kwa kuwa huyu mganga anaaminika sana, basi na imani nitafanikiwa tu.
Nilikuona tangu mbali. Najua matatizo yako yote, haina haja ya kuniambia. Lakini nitakusaidia. Ila kazi ni ngumu sana, ila kazi ni ngumu sana, lakini itafanikiwa kwa masharti utakayoyatimiza mawili tu. Kitimiza masharti haya utafanikiwa.